Unajua, mtu mzima nikianza kureact kwenye mambo ya kitoto kama hayo, nitakuwa namwendekeza ama namnyanyua pasipo sababu. Wewe mtu mzima mwenye akili zake timamu, mwenye nidhamu, mwenye busara, huwezi ukazungumza mambo kama hayo kubeza wanasiasa wenzio. Ni mapema mno, mno kwa Makonda kutoa kauli kama hizo. Yeye kwanza atafute njia ya kujifanya halali mbele ya umma kabla ya kuanza kutoa kauli kama hizo. Tulishasahau kauli za kijinga, za kitoto na kijinga kama hizo. Utawala wa mabavu, wa kubeza, wa majigambo, wa dharau, utawala tunaoanza kuusahau. Sasa kama wao wenyewe wameona ndio njia ya kistaarabu ya kurejesha utawala wa namna hiyo, basi wafanye na wafanye hivyo, lakini kuanza kutoa kauli dhidi ya vitu vya kitoto kama hivyo siwezi kwa kweli. Japo ni hilo hilo, sio huruma wala sio fadhila, haki no, ni haki ya kisheria, hitaji ya kikatiba. Hebu subiri kidogo, nikie tu mama kwa sasa. Sorry, nilikuwa naongea na mtu mwingine. Nilikuwa nasema hiyo ni haki ya kikatiba, haihitaji kutoa hiyo kauli. Unajua kuna lugha ambayo wazungu wanasema the guilty are afraid, yani wenye hatia wana hofu. Yote hayo anayazungumza ya nini kama sio kuwa na hofu? Kwamba jeshi la polisi kwamba CCM haitegemei jeshi la polisi. Nani amezungumza? Yeye mwenyewe anajijibu mwenyewe, wanajua they are guilty, wanatambua kwamba wao wamekuwa wanatumia nguvu ya polisi na vyombo vingine vya dola kusuppress upinzani, ikiwemo nyinyi vyombo vya habari. Imekuwa compromise, I mean, kusulubu opposition in Tanzania. Vyombo vyenu vyote vya habari vimecompromise, magazeti yamecompromise, television zimecompromise. Mkifikiri mnawahukumu kina Mbowe na wengineo, kumbe mnalihukumu taifa na nyinyi wenyewe. Sasa huyo hiyo ni statement ya admission, ana admit kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuwa kinatumia vibaya jeshi la polisi kwa muda wa miaka mingi. Liko wazi wala sio siri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.